Miyeyusho sasa hivi demand yetu imekuwa kubwa. Mwana pia anasema, nimesikia, nimeona interview yako by the way, na tunashukuru sana kwa kuuliza swali hilo. Anasema kwamba
Hello. Mambo.
Navyojifanyisha na hichi kilemba changu.
Umependeza lakini. Ila nyie nao watu jamani. Kwa Nenga mlimtumiaje siku zile?
Nani?
Nenga.
Makoki jana umepanda kwenye stage walikuwa wanakushangilia sana, walipendeza.
Anasema
Wallahi.
Ulikuwa nafikiri ulikuwa unazisikia makoki.
You know. So unajua Dodoma wana upendo.
Ndio.
Sina lolote.
Ila ulikuwa sana jana uliwaka.
Thank you so much. Hapana, yeye ndo alininyang'anya akaniambia achana na
Ai, chochote cha kuaga hata Dodoma.
Maana anawapenda sana.
Thank you.
Bye. See you next time. See you again.
Si ndio Feruzi?
Next stop Arusha.
Okay.
See you.
Si ndio?
See you again.
Ndio Mdogi.
Bab kubwa. Dodoma kimewaka sana.
Bab kubwa, bab kubwa.
Mmetuheshimisha sana, mmeiheshimisha sana Bongo Flava. Miaka 30 ya Bongo Flava inaendelea tena, historia imewekwa.
Ndio.
Anaitwa Squeeze.
That's how we did it.
Yeah.
That's how we did it. That's how we do it.
Au sio?
Moja imeanza. This is how we do it.
Arusha and the rest.
Miaka 30 na siku
This is how we do.
Get ready.
moja.
Get ready. Oya, niko na madingi kibao, afu safi sana. Yeah man, we do it for real.
Ndio. Yeah.
All right. Bless up.
Wanangu, tunarudi Dar es Salaam.
Tunarudi Dar es Salaam kuja kuendeleza mambo Bwana show ya Kongo kama unavyoona tuko nao hapa.
Umeionaje show ya Kongo?
Kila kitu kiko sawa.
Twende wanangu.
Kinyamwezi. Naomba nishoot mambo yako.
Ndio.
Okay, stand by.
Amba.
Action.
Sehemu ambayo mamamba mzima na hakuna mtu anapendwa kama mimi Arusha. Kwa hiyo nikikanyaga Arusha, Watengo wenyewe ni wanangu, Wauni wote ni wanangu, Mererani yote ni ya kwangu. So you better watch your back, linda mgongo wako, hali ni mbaya sana. Mambas 24, we live your life.
Mji umechafuka.
Mtoto wako Blue anapita, umeona Blue hapo nyuma.
Yeah, my son kwenye hii Dodoma niko na mtoto wangu Baisa pamoja na Nyanchozi, alafu kuna mwingine Maemba, nafikiri mmemwona alikuwepo,
Yeah. You better watch your back. Sasa tangulia. Yeah.
Masheta alikuwepo.
Masheta alikuwepo, wote watoto wangu ndio Dudu Baya Foundation. Baadaye kawa Daskendo, sasa hivi ni Mambas 24. We live our life.
Still familia
Linda, Linda.
Linda mgongo wako.
Mbona unatia msisitizo sana hapo?
Asili ndio you better watch your back. Kuna faza ndo habari ya mjini.
Kuna faza. Au sio? Sema na pia t-shirt imekupendeza sana.
Asante sana, Mungu ni mwema sana kabisa.
Kabisa. Yes, imekuwa experience ya namna gani kwako kukutana na actually mmekuwa Dar, Mwanza, hii ya Dodoma unaizungumziaje?
Kwa kweli hii kitu bwana ni kama sikukuu kwetu, ni sikukuu ya taifa, sikukuu yetu. Kwa hiyo Mungu ambariki sana Madii na viongozi wote waliofikiria hii kitu, ni kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Mimi naona kama nimelala hivi na hii ndoto naona naomba nisiamshwe.
Kabisa. Jambo zuri sana.
Nisiamshwe, niendelee kuota.
Hawa ndio roho za Tanzania. Ukisikia roho, sisi wanaume bila hawa hakuna kitu.
Ndio.
Hata hao wanaozungumza ujinga ujinga mwingine, baba zao wana mama zao wanaambiwa nenda kaongee na mamako, mbona unakosa adabu? Kwa hiyo sitaki kumzungumzia nani wala nani, lakini hawa ndio roho za Tanzania. A-list ndio roho za Tanzania. Hawa waheshimike kama mboni ya jicho inavyoheshimika.
Ndio.
Akisema Tonya sisi nani?
Nini sasa?
Ndio.
Mboni ya jicho.
Utu uzima ni dawa bwana.
Tutaongea, tutapata muda, tutaongea,
Sahihi.
Hii ni queen namba moja kwenye tasnia.
tutawajibu. Manake nimemkataza my sister asiongee chochote. Hawa ni maqueen bwana, hawa ni warembo. Kwa hiyo asiongee chochote, tutaongea nao sisi wanaume kwa wanaume.
Si ndio? Man to man.
Yes, thank you.
Enjoy. Sawa sawa.
Hiko ndo ambacho tumekiplani kwa sasa hivi.
Umenionaje?
Tunafanyia engo hii.
Umenionaje?
Wanakaa kwa hivi alafu sisi tunakaa hivi.
Alikuwa anaongelea namna ambavyo show imeenda, nimemwambia show imeenda vizuri na wala hatuna sababu ya kuielezea sana.
Wakae kule. Alafu tufanye vile tupate hivi.
Show imeendaje vizuri, kwa sababu hivi vitu viko wazi kama mpira wa miguu vile unachezwa hadharani. Kwa hiyo watu wameona namna ambavyo
Kuna story kuna
Sasa ikikupendeza, sorry, ikikupendeza Madee, jana watu walipenda sana ile situation ambayo uliwakabidhi tuzo A-list na Dogo Janja kwenda kutoa hiyo tuzo ya A-list. Tuambie neno lolote, mliplani ile kitu au kuunganisha ile familia ilikuwa ni part of plan ya show ya Dodoma?
Hakuna A-list. Huyu angesema ngoja, angesema huyu angekuwa A-list, huyu angekuwa A-list. Sisi wote tulikuwa wadogo. Huyu katusaidia wasanii kadhaa ambao watu wengine walikuwa hawana hata muda wa kufikiria watapata kazi wapi, si ndio? Huyu bwana katuleta. Kwa hiyo hakuna A-list, lakini ye huyu anaamua sasa hivi. Yaani huyu Madee watu watakumchukia akisema nini, Vigeso anaamua sababu idea ilikuwa yake.
A-list ni kina Irene Uwoya, wale ndio wanaitwa A-list, lakini kwenye wanamuziki hatuna double standard, wote wako sawa.
Uwaya
Uwoya, Jacqueline WOLPER, Kajala pamoja na Aunty Ezekiel, wale wanaitwa A-list. Sasa jana tuliwapa tuzo kwa sababu wao ni kati ya wale ambao walikuwa na sisi kwenye barabara wakati tunapusha Bongo Flava.
kabisa wana fight.
Nafikiri kwenye ngoma nyingi sana za zamani za Bongo Flava ukitaka zifanikiwe ni lazima upate video vixen wa aina kama ya wale.
Najua mimi ndo shahidi. Yes. Mimi Madee, mimi ndo shahidi.
Kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kufanya kile ambacho tulikuwa tunakifanya jana kwenye jukwaa, kuwapa heshima yao, japo kuna baadhi ya watu hawalioni hilo, wanajaribu kuwadogodosha, lakini sisi ambao tunajua nini wanafanya hatuwezi kufanya hivyo hata siku moja, na ndio maana umeona tulikuwa tunataka kwenda mkoa mwingine, tunawafuata, tunawaambia jamani, tunataka tuende huku, kama tunavyomapproach Chidi, tunapomapproach yeyote ule msanii, na wao tunawaapproach hivyo hivyo.
Yes. Na wana nguvu wale Madee.
So lile tukio la jana sisi tulifanya as a kuwaheshimisha mbele ya umma kwamba hawa nao ni Bongo Flava. Zamani mziki wako hauwi mkubwa kama hakuna IRENE UWOYA, hakuna Jacqueline WOLPER, hakuna Wolper, hakuna nani hivyo.
Baba, sikiza, nisikilizeni kwa jinsi ambavyo jamaa kafanya.
Mkubwa. Okay.
Jamani, si kama nyinyi waandishi mnaandika nini?
Mkubwa, swali langu ni kwamba tumeona mapokezi ya Dodoma, watu wengi, show ilikuwa full house. Je, ulikuwa mna expect kupata mapokezi haya ambayo mmeyapata?
Kikawaida mtu unapokuwa unaandaa jambo lako lolote lile, kuna situation mbili, yes na no. Lakini sisi upande wetu tulikuwa hatutaki yes, hatutaki no, tunataka tukae kati kati ili tusiji stress. Lakini kulingana na matukio ambayo tumeyafanya huko nyuma, yani Dar es Salaam na Mwanza, basi tulikuwa tunajua tu kabisa Dodoma inaenda kutokea ambacho kinaenda kutokea ambacho kimeonekana. Na ndio maana juzi nilivyoenda pale mchana kwenye venue, nilivyoona venue imefinywa hivi, nikawaambia kabisa hapa hapata tosha, kwa namna ambavyo sisi wenyewe timu yote pamoja na nyinyi tulivyoingia tu kwenye jiji tuliona demand ya tiketi imekuwa kubwa kuanzia online mpaka tiketi za physical. Kwa hiyo tukawaomba wabomoe eneo fulani waongeze ili tupate wale watu ambao tunawatarajia kuwapata siku hiyo, na ndio hao ambao tumewapata jana. Mmeona tumefunika Mwanza, tumefunika Dar es Salaam, na nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda huko tunakoelekea mbele kutakuwa na mashindano ya namna kama hii, wapi wanakuwa wengi, wapi wanakuwa.
Mara nyingi tumeona kuna show ba Okay.
Sasa subiri kwanza. Naomba nani tufanye tangazo la nani la hawa wadhamini wetu wanataka shukrani na kuelezea tu trip yao mpya basi, afu tutaendelea na ama mwingine nje au ndani ya train.
Na bahati nzuri content inawahusu sana kwa sababu.
Asante. Naombeni.